Kupitia ukurasa wa Instagram wa ex-wife ama mke wa zamani wa Haji Sunday Manara ambaye aliachana naye miezi kadhaa iliyopita kabla hajamuoa mke yule wa pili na mke wa tatu ambao ni Ruby pamoja na Rushaynah. Sasa kabla ya hao wawili, nyuma hapo kulikuwa kuna mwingine ambaye anaitwa Nahida, na tunafahamu ndoa yake ilikuwa ni kubwa sana. Ukilinganisha na hizi ndoa za wawili waliokuja baadaye, bila shaka ile ya huyu Nahida ilikuwa ni kubwa sana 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 kwenye vyombo vya habari na nini. Nafikiri utakuwa unakumbuka vizuri, lakini kama hukubahatika kuiona nimejaribu kukumbusha tu. So huyu ndo yule ambaye alikuwepo awali pale. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Nahida bwana, ambaye kwa hivi sasa yuko single, baada ya kuachana na Manara aliamua kuendelea na maisha yake. Sasa kuna video hii amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, amejisnap kidogo. Of course, kwanza location inasoma Moroni Comoros. So inaonekana sasa hivi aishi hapa Tanzania, bali yuko zake huko katika visiwa vya Komoro, ndiko maisha yake ambayo ameamua kuyaweka huko. Na katika hiyo video hapo ameweka caption inasema have a good night my people. Kuna habari gani? Anauliza kwani kuna habari gani? Baada ya ku post video hiyo kwenye caption ameuliza hivyo. Sasa hapo wadau wamekuja ku comments na kumwambia aha, kuna talaka bwana. Alafu mzee Yusuf amekuja amecomment alama za fire fire. Tunafahamu mzee Yusuf naye bwana alitiatia maneno kidogo baada ya kusikia Manara ameoa wake wawili, baadaye alimkosoa kosoa na nini. Alafu sasa hivi mambo yalivyobuma hapa tunafahamu fika kinachoendelea kati ya Manara na mke mdogo, mambo ni moto kweli kweli. Lakini pia kuna kasema kila kitu kipe muda na kuambiaga dada yangu. Sasa ukipita kwenye bio yako hapo bado ameandika Mrs Manara. Sasa kuna huyu mtu bwana amekuja amecomment kwamba kwa nini unajiita Mrs Manara, are you still his wife? Kama mmeachana futa, utafikiri unajipendekeza wakati yeye ana wake zake. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Haya bwana, mwingine sema malipo ni humu humu duniani. Mashallah, mtoto wa kike si kwa kupendeza huko, umenoga hatari. Mwingine anasema futa basi hilo jina la Mrs Manara. Mwingine anasema kamchukue mumeo Dubenga, kaachwa na toto ya mjini. Mwingine anasema mashallah dada, wewe ni mzuri kuliko wote. Mwingine anasema muda ni mwalimu mzuri sana. Mwingine anasema nchi yangu Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Sema nini? Tanzania ukifa na stress umejitakia mwenyewe kwa umbea huu tunaopewa. Mwingine anasema good night Mrs Manara, habari hakuna zaidi, kamchukue mume wako Dubai, kaachwa. Mwingine anasema mashallah. Mwingine anasema mtoto wa mjini kaingizwa mjini Dubai. Mwingine anasema Nahida, acha habari hizi, endelea na maisha yako dia, ulishatoka huko. Mwingine anasema hahaha, umeanza Nahida. Mwingine anasema kula raha zako tu. Mwingine anasema mke mwenzio naye katemwa. Haya bwana, baada ya kupost hiyo, baadaye amekuja ameposti hapa nyingine akitabasamu mwenyewe kwa kicheko kizito, alafu anasema alhamdulillah kwa kila jambo, anaweka na emoji za kushukuru. Mwingine anasema kutabasamu ni suna. Alafu hapo kuna comment za watu zimeshuka kweli kweli hapo. Wanasema da, haya bwana, mtu kavuliwa ubingwa tena. Mwingine anasema Nahida, kicheko vipi hicho? Mwingine anasema tatizo lilianzia pale. Haya bwana. Mwingine anasema kulia kupokezana. Mwingine anasema cheka tu mdogo wangu, ya walimwengu yanafurahisha na kuhuzunisha. Mwingine anasema bora ulisepa mwaya, safari hii muhuni kakutana na muhuni mwenzie. Mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo hao ndio wadau ambao wamefunguka kweli kweli baada ya Nahida kuposti video, lakini pia na picha hiyo akiwa anatabasamu kweli kweli. Tunafahamu upande wa pili huko ndoa ya Manara kwa mke mdogo inapumulia mashine. Tayari bibie kaachwa, na sasa hivi kinachoendelea Manara pia anasema atasimama na mkewe ambaye yuko naye sasa hivi bibie Ruby. Lakini kuhusu Rushaynah habari zimekwisha. Bwana, tusiongee sana bwana, mapenzi huwezi jua. Kesho na kesho kutwa wanaweza patana tena na ndoa ikarudi. Kwa hiyo kwa leo acha tuishie hapa, lakini subscribe hapo, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa Online.